Naitwa Ombongi Evans, mimi mkaji wa Nyamira, na tuseme tu ukweli hapa Kenya, kuwa kama we ni deputy ya mtu fulani, jiweke tayari kwa mashida kadhaa, sababu sio ati imeanza hivi juzi. Tukianzia hata rais wetu akiwa deputy alisumbuliwa. Ukiangalia manaibu wa gavana Kenya wote karibu wanalia, karibu wote. Lakini tukisema pia Gachagua kuna vile anakuwa na mchezo yake pia anacheza ni kipindi, sababu ukiangalia anaegemea sana, sababu yeye anajifanya yeye ni deputy ya Mount Kenya, sababu huku kwingine haongei masuala ambayo yanahusu Mkenya mwingine isipokuwa ule wa mlima. So kwa hivyo mi nasema Gachagua pia yeye kuna vile anajikaanga na mafuta yake mwenyewe, na kama anaendelea na siasa kama hii, sababu siasa yake ni ya mlima peke yake, huku mbeleni hatuoni kama ataweza kuwa hata rais wa Kenya.
Tuko na naibu wa rais ambaye ni naibu wa rais wa region moja. Rigathi Gachagua anajua tu Mount Kenya. Saa hii hata ukimwona kwenye analilia ni Mount Kenya kwamba anakuwa impeached. Sisi Wakenya wengine wakuja hapa Nyanza na region zingine hatujui kama hata tuko na deputy president. Hatujai muona hata kwa sura, isipokuwa ile wakati wa campaign ambapo walikuwa wanakuja hapa na rais. Tungependa kuambia wale ambao wanataka kutuletea deputy president ambaye atakayefika kwenye region zote za Kenya ambazo ni 8 regions. Hata ukituma Rigathi Gachagua huko nchi za ng'ambo, ataenda kusema nimetumwa kutoka Mount Kenya region.
Rigathi Gachagua wakati alishika usukani alianza kujipiga kifua sana. Kwanza alianza kubagua watu wengine, anasema wale walipigia Ruto kura ni shareholders. Sasa hii jina shareholders tulishindwa inamaanisha nini? Kumbe alikuwa anamaanisha wale walipiga kura peke yao upande wa Ruto ndio watapata maendeleo, na wale wengine ambayo walipigia Raila hawatapewa maendeleo. Kwa hivyo alifanya ubaguzi mbaya, hata jambo ile ubaguzi wa wazungu.